للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Yani wallahi mimi nasema kwamba hawa wanawake watuhurumie, maana wasitumalize kwenye hili, maana sisi hatuna yetu kauli, wasahau kila kitu.
Allah.
Eh? Ukishapenda wewe halina mwalimu wala sultani, waweza pata wazimu pia ukavaa nguo kichwani.
Aiyo.
Sasa haki ya Mungu wallahi, manake aona mimi nimekatazwa nisile ule mti, sasa mbona huyu mwenzangu kala nguo haziachii, au sivyo?
Subhanallah. Mm.
Sasa alivyokula Adamu, maana ile ni ushawishi ule, ushaona bwana. Sasa akaona hata labda maneno sasa shaitani akaingia kati sasa, maana kuna ushetani mwingi kwamba kula tu, mbona huyu mwenzako huyu eh? Sasa ikaa sisi yeye aiga kula, fatafika yakhsifani min waraqil janna, wa ghafla wakajikuta kwamba nguo zimewavuka, wajifunika majani ya.
Subhanallah.
Na hii kuna hadhari.
Peponi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'du, fa akhi wa ukhti, tahiyatan tayyiba mubaraka min indillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tumekutana tena kwenye kipindi kipendacho Albayinat, nikiwa na idadi ya mashekhe ambao wamebobea katika elimu ya sheria, nikiwa na Sheikh Ali Zuberi pamoja na Sheikh Ali Nasr. Mashekhe, karibuni sana.
Shukran.
Shukran.
Ndugu yangu mtazamaji, leo biidhnillahi taala tukiondokea katika aya ya 32, wa hiya qawluhu ta'ala min ajli dhalika katabna ala bani Israil. 32, 33, 34, takriban hizi aya zimeshikana. Min ajli dhalika katabna ala bani Israil, tukasema hizi aya Mwenyezi Mungu alipomaliza tu kutaja mauaji ya watoto wa Adam ambao ni ndugu waliuana kwa sababu ya kimapenzi na hasadi ambazo zimeweza kuwatawala kwa ajili ya mwanamke, Allah akasema min ajli dhalika katabna ala bani Israil. Na hizi aya katika munasaba wake ni kutajwa Banu Israil kwa sababu wanaonekana ni viumbe wanapenda damu za watu, nyoyo zao zina kiu, na walioyafanya ni wazazi waliopita, lakini hata tuliokuwa nao wana sifa hii ambayo tunazungumza. Qala Allahu ta'ala min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'an, yoyote hakika yoyote yule ambaye atakayeua nafsi bighairi nafsin, yani bila ya haki yoyote, au fasadin fil ardh, au akafanya uharibifu, akafanya uovu wowote katika ardhi ya Allah, fakaannama qatala an-nasa jamia. Na hapa inavyoonyesha hii aya, wal ilmu inda Allah, kwamba kuna mtu ambaye anaua na huwa anaona ni halali. Na hata katika baadhi ya ulama walipokuja kuiangalia hii aya, vipi waua mtu mmoja na kama vile umeua watu wote? Wanasema inawezekana huyu muuaji Amehalalisha, istahalla. Na dhambi linaweza likawa dogo, lakini linaweza likawa kubwa pia, na kubwa ni kule kulihalalisha. Ndio naambiwa kama mtu akijiua anaweza kuwa amekufa kafir. Kwa sababu gani? Inawezekana amehalalisha kule kwamba yeye aona hajafanya uovu, tofauti na anayefanya uovu akaona amefanya uovu, na tofauti ambaye anafanya uovu akaona kwamba hili jambo halina uharamu wowote. Ndio maana wakasema baadhi ya ulama, huyu kuua mtu mmoja akaambiwa kama kaua watu wote, inawezekana ile istihlal, istahalla, akafanya ile jambo ni halali, au fasadin fil ardhi. Kisha Allah akasema jambo la pili, kufanya uharibifu katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaannama qatala an-nasa jamia wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, na yote ambaye atakayefanya jambo alafu ikawa ni sababu ya watu kupata maisha vizuri, watu wakaweza kuokoka roho zao, basi fakaannama ahya an-nasa jamia, na kuwa kama vile na yeye imekuwa ni sababu ya watu wote kuweza kuwa kupata uhai. Na hapa wanawachuoni wakazungumzia mambo mengi, masala ya kutoa damu, kuchangia damu. Hizi aya zote zinaingia katika maeneo kama haya. Kuna mtu inawezekana ilikuwa angeacha dunia, lakini kwa sababu ambayo umeifanya wewe ya kuchangia damu, yule kiumbe akaendelea kuishi, inakuwa ni sababu ya hizi aya kuingia sehemu yake. Waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia walaqad jaatuhum rusuluna bilbayinat. Allah anasema hakika waliwajia mitume wetu kwa bainifu tofauti tofauti. Thumma inna kathira minhum ba'da dhalika fil ardi la musrifun, kisha hakika wengi katika wao baada ya ubainifu huu katika ardhi wanafanya israfu, manake wanafanya makosa au machafu ya kupitiliza. Hii aya nafikiri tukiwa tumeipita kwa juu juu, ndugu yangu mtazamaji, tuanze kuitazama kwa kina neno kwa neno kama wanavyosema baadhi ya wataalamu na ahkami ambazo zinazopatikana na fawaid na lataif kwa kupitia mashekhe zangu ambao nilikuwa nao. Wajazakumullah. Karibuni mashekhe, bismillah.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwanza nataka kusema kwamba katika aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala kuna kitu ametutambulisha na kuwa tuwe makini kwamba min ajli dhalika. Kwanza dhalika ipi? Hilo hilo la mauaji kama hili ambalo limekuwa limetokea la Qabil na Habil, mmoja akamuua mwenzake. Dhambi hili limetanuka zaidi. Na kwa nini wametajwa wana wa Israeli? Kwa sababu wao jambo hili ndio wamelitanua zaidi. Kutokea wakati huo ni watu wa mauaji wasio na huruma, na pia kuonyesha kosa la mauaji jinsi lilivyokuwa ni kubwa. Na siri ya ukubwa wake ni kwamba lau kama utaua mtu mmoja, basi umeua watu wote. Nataka niseme kitu katika maisha. Ukimwona mtu amdharau anayefanana na wewe, usiseme hii dharau ni ya yule tu, hata na wewe pia amekudharau. Ushaona? Sasa huyo ambaye aliiweza kuiua nafsi bila kujali, basi anaweza kutuua wote. Sasa hii fakaannama katala nasa jamia ni kwamba maadamu amehalalisha kuua, basi Allah subhanahu wa ta'ala asema kama wote. Na hii yote mtu ambaye ni fisadi hapendezi katika jamii na katika umma wote, hata kwa wanyama. Halafu alivyosema fakaanna waman ahya fakannama ahya an-nasa jamia, kwa sababu ihya ni manfaa, wa khairu nnasi anfa'uhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu bora ni yule anayewafaa. Na alafu yule mtu muovu imekuja vile vile katika Sahihi Bukhari, inna sharra nnasi man tarakahu nnasu ittiqaa fuhshihi, mtu muovu sana ni yule anayeachwa na watu kwa sababu ya kuogopa uovu wake. Kwa sababu mtu muovu aweza kufanya lolote. Mtu muovu hana amani mbele za watu, mama yake aweza kamuua, baba yake aweza kaua. Kwa hiyo Moja kwa moja hapa kuna hadhari, mtu anayefanya hivi lazima ashughulikiwe. Sasa kwenye hii bighairi nafsin, kwa maana kwamba mtu anaweza akaua kwa makusudi, na huyu ndo anayekusudiwa kwamba amdan wa udwanan. Katika sheria imekuja hivyo, mtu anayeua kwa makusudi na wa dhulma na kwa dhulma na uadui, basi sheria ya Kiislamu imesema na huyu lazima auliwe. Na katika aya nyingine inasema walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, katika kuchukua kisasi ndo kuna amani enye watu wenye akili. Halafu kuna mwingine ameua hivyo hivyo, hawezi kuambiwa fakaannama qatala nasa jamia, ameua lakini amdu khata. Kuna amdu khata, amefanya kusudi lakini amekosea. Kusudi mvipi? Wewe mtu amekuudhi unapigana naye, lakini ngumi lako wewe ni zito, ukawa wewe umekusudia kumtia ngumi, lakini ngumi ikaadi kwamba yeye afe. Sasa mtu huyo hauliwi, kuonyesha haki ya damu ya mwanadamu na lile kosa la kuwa ni jambo kubwa. Wewe kwanza utakamatwa, utatiwa ndani, halafu mahakama yake itabidi wewe uje ulipe fidia. Sheria inakuombea samahani usiuliwe, kwa sababu jamani, mimi nimepiga, lakini nimepiga mimi kwa kawaida ngumi haiui na sikukusudia. Na vile vile kuna khata. Kwa mfano, pamepita nguruwe pale au simba, wampiga risasi, risasi ima ikamkosa ikaenda mwingia mwanadamu, umeua vile vile. Au risasi ikamtoboa, halafu ikaenda toboa nyuma ya pili ikampiga mtu, bado hujaambiwa fakaannama katala nasa, huyu ameua khata'an, kimakosa.
Sawa. Sawa.
Sasa yule ambaye ni amdu khata, alikusudia kumpiga mwenzake lakini sikuua, faini yake inakuwa ni nzito, yani inaitwa dia mughalladha, yani faini ambayo ni nzito. Na faini nzito ni vipi? Ni kwamba hatapewa muda mrefu kulipa kwa drafu. Drafu lake lazima iwe analipa faini kwa haraka haraka. Kama hana, wale watu wanaomuhusu wanabeba, kama hawana, tunakuja kwenye benki ya Kiislamu. Na hii inaonyesha kwamba Waislamu lazima wawe na benki, na ndio kilichofikia nchi ambazo zimefikiria basi zimeweka benki za Kiislamu kutatua majambo, au kama kuna benki ya zaka kuja kutatua jambo hili, au kama kuna benki ya tabarru, au kuna benki ya wakfu ambayo ni uwekezaji, imlipie damu ya huyu Muislamu kwa kutoa faini. Na faini ya mtu mmoja Muislamu ni ngamia 100.
Mashallah.
Halafu huyu ambaye ameua kwa makosa, ilikuwa labda apiga nguruwe, apiga nani au mnyama fulani, lakini risasi kenda mwingia mtu mwingine, atalipa faini, lakini faini yake atalipa kidogo kidogo. Lakini pamoja na kulipa faini kuna kafara, ima aache huru mtumwa au afunge, akiwa hana afunge miezi miwili yenye kufuatana. Yani faini yake ni inakuwa namna hiyo, au kama pamoja nao kafara lazima, kwa sababu ameua, na ile kafara faida yake sasa anarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani niko kwenye hiki kipengele hiki cha mauaji.
Hapana makatala nas. Ahsan. Tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi.
Ya
Ndugu yangu mtazamaji, tuko kwenye kuzungumzia muuaji na hukumu zake ambazo zimetajwa na kama alivyokuwa Sheikh ametiririka hapa kuweza kutujuza mengi. Twende mapumziko mafupi kisha tutarudi insha Allah.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات.
كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bitahia Islamia Al-Khalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, ilikuwa tukiendelea kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni aya ya 32 ya kuzungumzia min ajli dhalika, na ilikuwa mzungumzaji wetu ni Sheikh Ali Zubeir akizungumzia kuhusu zile hatua za kisheria za muuaji. Muuaji akishakuwa amefanya tukio kama hili, nini jazaa yake kupitia sheria na kanuni za Kiislamu ili aweze kufutiwa madhambi, lakini pia na wale waliokuwa hai kuweza kuwapa amana nafsi zao na tukio kama hili sije likajikariri. Naam, Sheikh wangu.
Mimi bado kuna kipengele nataka kumalizia mpaka Allah akasema la musrifun,
Naam.
kwamba ndani ya damu ya Mayahudi ni viumbe vibaya sana, yaani ni watu wana khiana, ni watu majambazi, ni watu yani ukipewa na maanake waweza kuwa si Yahudi lakini waweza kupewa roho ya Uyahudi. Wayahudi wana roho, yeye anacho lakini ulichonacho anakitaka yeye, au yeye ana uwezo lakini umefanya biashara naye hataki akulipe moja kwa moja, anakulilia choyo. Yani ni watu wana hasadi sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema matlul ghani dhulmun, kumchelewesha yule mtu alikuwa ni mtajiri akamchelewesha mtu maskini kumlipa haki yake ni dhulma.
Sawa.
Hata kama asema nilimlipa, lakini kwa nini umlipe kidogo dogo?
Ndio. Sawa.
Kwa sababu ukimlipa kidogo dogo atakwenda fanya mambo mengine, ni kama ana mambo mengine ya kisasa hata yafanya. Matlu, tena akasema mara tatu, matlul ghani dhulmu, matlul ghani dhulmu, kumchelewesha yule ucheleweshaji wa mtu aliyekuwa ana uwezo tajiri, kumchelewesha maskini kumlipa, basi ni dhulma. Na kuonyesha kwamba hawa watu ni waovu kufuatana na bayani zote alizobainisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba watu waua si hivi, wamebaki khiana. Kwanza Allah akawaghadhibikia, fabau bighadhabin min Allah, wakaingia sasa kwenye ghadhabu za Allah. Ndivyo ilivyozidi chuki zao. Sasa pamoja na yote na ubainifu uliokuja ndani ya sheria zao na ndani ya Qur'ani na jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam ilivyokuja, lakini kubainishiwa kwao haikufaa kitu. Wao wakawa ndio musrifun, ndio wanaofanya israfu katika ardhi bila kujali. Kama nilivyotangulia kusema nyuma, wanaona viumbe wote ni mbwa, ni mapunda, na wao ndio binadamu wa kweli,
Wanastahili.
Mashallah.
Kweli.
wakajisema kwamba nahnu abnaullahi wa ahibba,
Wahba.
Wahibao.
inna hu, kwamba wao la musrifun.
Tena hapa shekhe hapa nafikiri imerudi sehemu yake sasa. Thumma inna kathiran minhum ambao tutazungumzia wao Bani Israil, baada dhalik fil ardi la musrifun.
Wana Israeli ndio. Damu safi.
Mashallah, nikaa sehemu yake kabisa.
Baada yote hayo na bayani yote na walioyafanya, sasa watu ambao mtume wao aliotumwa vile vile wamekwenda wamempasua,
Bado wanaendelea.
Sheikh jazaka
wakampiga nini, au wakachimba kisima wakamzika.
Allah Allah.
Subhanallah.
Naam Sheikh Ali.
Naam, nukta mbili hapo kubwa sana.
Naam.
Kwanza, huruma ya Uislamu na uadilifu wa Uislamu.
Naam.
Huruma kwa aliyeuawa na hata aliyeua, kama alivyofafanua shekhe hapa.
Naam.
Huyu aliyeuawa, kuwekwa sheria ya kuadhibiwa yule ambaye aliyeua ni huruma kwake yeye, hasa kwa wale ambao watakaobakia katika maisha, kwa sababu tabani yeye ameshaondoka duniani, lakini familia inahuzunika. Kwa hiyo kuuliwa yule ambaye aliyeua au kutoa fidia na dia yule ambaye aliyeua badala ya kuuliwa, hii ni huruma.
Lakini uadilifu wa Uislamu unaonekana wazi katika nini? Katika hata yule aliyeua, kama alivyofafanua shekhe hapa kwamba sio kila mauaji ni sawa hukumu yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna huyu aliyeua kwa makosa, yani hakukusudia kuua, sasa hauawi huyu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Na kuna yule ambaye kaua lakini mwanzo kabisa, yani yule aliyeua, huyo wa kwanza ameua kwa makosa, yani hakukusudia, ni makosa kabisa kwamba hakukusudia auwe kabisa. Lakini wa pili ndo kama vile Sheikh alisema, alimpiga mtu ngumi mathalan, alafu ile ngumi ikapelekea kifo chake, wakati alipompiga si sehemu ya kumuua, huyu kaekewa sheria maalum. Na yule ambaye ameua kwa uadui na dhulma kaekewa sheria maalum. Ni uadilifu wa Uislamu. Lakini jambo lingine kubwa pia hapa, jambo la kuua ni jambo baya sana, limezungumzwa kwa ukali sana katika Uislamu, na ndio maana unaona hapa hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja ufisadi, unajua kuua ni katika ufisadi, lakini hapa amesema man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard. Hii kuua imetengwa pamoja na kwamba nayo ni katika ufisadi, kuonesha kwamba jambo la kuua ni jambo baya sana. Na hapa tunarejea katika maisha tunayoishi hivi sasa. Ulimwenguni kumejaa mauaji. Hapana shaka kuna mataifa yanapigana, kuna makabila yanauana, watu na watu wanauana, balaa limeenea kubwa. Lakini kwa kweli lazima tuseme kwamba Uislamu umezungumzia mambo haya kwa ukali na umeweka kinga na ilaji ya haya mambo yote. Na kama watu wangekuwa kweli wanaufuata Uislamu kama inavyopasa, basi yasingetokea haya yote ambayo yanatokea hivi leo hapa duniani.
Naam.
Kwa kweli Uislamu ndio njia pekee itakayopelekea kwenye suluhisho ya matatizo yote yale ambayo yanajitokeza au yapo hivi sasa hapa duniani.
Yote.
Halafu nataka kusema kitu kingine, kwani ile faini yule ashafariki yamsaidia nini aliyefariki? Nacho ni kitu cha msingi sana. Lakini ile faini kwa kawaida kuondokewa, kama alivyosema shekhe, ni jambo gumu sana, ni huzuni. Sasa pia unapochukua kisasi unapunguza huzuni za wale walioondokea. Amefariki, lakini pia na yeye kauliwa yule muuaji. Sasa hapa yani Uislamu inaonyesha ni dini ya amani. Uislamu si kama watu wanavyosema kwamba Uislamu umeleta ugaidi, kwa sababu imeangalia haki. Angalia hawa watu waovu wasema kwamba sisi hatujengi, hatulindi haki za binadamu, hukukul insania, kwa sababu itakuwaje mtu auliwe, utawamaliza watu, na yeye amemaliza watu. Sasa Shekhe amegusa kipengele, asema uadilifu wa Uislamu, na faida ya kuwa uadilifu wa Uislamu, Uislamu unataka kuweka amani, na ndio maana ukaitwa jina la Al-Islam,
Mashaallah.
na katika majina ya Allah vile vile ni Assalam,
Assalam.
Assalamu mu'min muhaimin.
na katika maamkizi ya Waislamu nao ni Assalam.
Assalam. Allah.
Hakuna good morning. Good morning maswala ya watu tu, sabah alkhair, sabah alwardi, sabah alnur, lakini assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah. Mashaallah.
Wala sio kwamba good morning kwamba sijui ulimwengu saa zote ni asubuhi. Sasa basi bora useme Kiswahili, amani ya Allah iwe juu yenu, na ndivyo alivyoelekeza.
Kweli.
Na hii ni kuonyesha uadilifu wa Uislamu na vile vile kujenga amani. Halafu vile vile kutoa faini ni kumpoza yule bwana ameuliwa, lakini pia nasi tulikuwa kibanda chetu ni kibovu, ni mbavu za mbuzi, ni mbavu za mbwa, lakini tumepata karibuni milioni 200 hizi. Leo wale watoto wa marehemu wakaa vizuri, wasoma na nini. Lile lile la kuua, maanake balaa limekuja, balaa limeondoa balaa jingine, limekuja balaa, ameuliwa, lakini imetokea amani, watu wamekaa vizuri kwa hela zile zile ambazo ilikuwa ni faini Ya marehemu. Kwa hiyo yeye inamsaidia kwa alioviacha, vinafaidika, vinapozwa, vinafaidika vile vile, vinabadilisha hali ya uchumi ili kuwe na amani zaidi.
Mashallah.
Jazakallahu khaira. Ndugu yangu mtazamaji, hizo kwa ni dondoo za mashekhe wakizungumzia katika masala mazima ya mauaji. Pamoja kwamba mlango ni mrefu mno, wanawachuoni walipozungumzia kuhusu masala mauaji, kanuni yake kama utaweza kuingia kwa kina hasa, basi inawezekana hii ikachukua muda mrefu sana. Hata wamekuja kuzungumzia mauaji kama mtoto atauliwa na mzazi wake, yani je, inabeba hukumu hii au la? Lakini katika akwali za wanachuoni wanavyozungumzia, kama tutaligusa hili, maana katika baadhi ya nchi ambazo wanasema zimeendelea wenyewe wanavyodai, mzazi hata akimfinya mtoto, hata akionekana na jeraha, basi inawezekana nikaa ni kesi kubwa sana. Wakati kiupande wa sheria ya Kiislamu, mzazi mpaka kuja kupata adhabu nzito, wanasema ionekane amefanya ile jambo dhulman wa udwanan. Lakini kama mfano ni mzazi amewekewa katika maumbile yake huruma za kumuonea huruma mtoto wake na kumpenda na kumuhami na matatizo.
Kwa kifupi hauliwi.
Kwa kifupi hasa Sheikh anasema hivi, hauliwi
Hauliwi. Ila Hanafia wanasema lau qatalahu ghilatan, akauua kwa sababu ana tabia yule baba ya ujambazi wa kuua, yabidi auliwe baba. Kwa kunini? Kwa kulinda ile fasadi fil ardh.
fil ardh
Pia kuonyesha kwamba haki ya mzazi, wajua mtu yote anayezaa hataki mwanawe afe.
kabisa. Tena
Na sisi tulikuwa tupokea maneno kwa wazee kuwa mwanangu uje unizike kama ni yote, lakini unisomee wewe na hitima, kuonyesha kwamba kumbe huyu mtoto jinsi alivyo na raha.
jonizike wewe
Umeshasikia kwa sababu mzazi akiondokewa na mtoto ana uchungu sana. Ndio mwenzangu huyu baadaye nikizeeka aje anilee, mbona aondoka? Sasa baba akaenda mwenye akili timamu ambaye ana hikma, halafu ana huruma, ana dini, pengine ni shekh, mpaka akaamua kumuua mtoto. Maana yake nini? Ni kwamba huyu mtoto ni mtu muovu sana, alistahiki kupata lile.
Mtu muovu.
Na pia ujue katika mlango wa qadari kauni, wal qadaru kauni nafidha min alqadari shar'i.
Sheikh, wakati umetupa mkono sekunde kadhaa. Jazakallahu khair. Ndugu yangu mtazamaji, hivyo ndio tunamalizia kipindi chetu cha kusherehesha aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inataja kuhusu mauaji, na Shekhe alitiririka sana hapa kuzungumzia masala ya mtoto na wengineo na kanuni ya kisheria ya Kiislamu. Hivyo basi tutamatishe kipindi chetu kwa maneno hayo, tukutane kwenye kipindi kijacho kwenye aya ya 33, na hii ndio inazungumzia masala mazito makubwa ya ujambazi. Dumtum ala khairi wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wale uraniyuna thalatha wale walikuja, hali ya hewa imewakataa, wakafanywa wema na Mtume na wamefanywa wema na Uislamu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtu alikufadhili kafanya jambo kubwa. Mtu amekuweka nyumbani kwake alafu amtilia mimba mwanawe, uchungu wake ni mdogo eh?
Mkubwa sana.
Wewe amekufadhili ameweka nyumbani kwake, kumbe wewe ndio jambazi, wamuibia, wafanya kila kitu, huna huruma naye. Sasa hawa walivyokuja, hali ya hewa imewakataa, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza katika tibbil qulubi wa shifaiha kwamba hawa bwana wanywe mikojo ya ngamia, wanywe maziwa ya ngamia. Na kweli adawau aswaba daa, dawa ikawa imepatia kwenye ugonjwa wakapona.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات.
كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات.